Hey, karibu mdau. Tuko hapa kwa ajili ya kuendeleza yale mambo mazuri, chombezo letu Dadake Mume. Saizi tupo sehemu ya 9. Nakukaribisha tena, karibu. Ukisikia sauti hii basi ujue ni mambo mazuri yamekuja. Nipo hapa kwa ajili ya kuendeleza. Kabla hujaendelea, ingia kwenye ukurasa wangu, subscribe pale juu, kisha pale kwenye ukibonyeza alama ya kengele, kisha ndo uendelee na kusikiliza. Inakuwa ni kitu kizuri na cha muhimu kwenye harakati za hii channel kwenye kuifikisha hatua muhimu ya juu. Mpaka sasa kuna subscribe watatu pekee. Basi naomba mdau nawe jiunge ili uwe mwanafamilia wa kweli. Subscribe pale juu, maana inakuwa ni rahisi hata kupata meseji, jumbe, vipande vinavyoendelea unapata kwa wakati tofauti na ile ukiwa huja subscribe. Haya, mwandishi wako ni Dastan Kawili ama Story Killer, mwandishi pia anayesimulia. Basi acha tuendelee leo na chombezo yetu Dadake Mume sehemu ya 9. Kama mtakumbuka vizuri, sehemu ya 8 ambapo tuliishia siku ya jana asubuhi ni pale ambapo Farida alifuata Deonora chumbani mida ya usiku kwa kama kwenye saa 9 hivi, akajichombeza mwenyewe, akamteka Deonora mpaka Deonora akajikuta yeye ameshindwa kujizuia, akajikuta amemfungulia mlango, wakaingia ndani ambapo ni chumbani kwa kakake, akafanya mapenzi. Asubuhi yake kawakuta wapo kule chumbani wamelala, wanachombezana maneno fulani ya kimahaba yale ya uchovu, na tayari jua imewaka, kumekucha, lakini bado wao wamelala, na walikuwa huru kwa sababu Dani bado alikuwa hajarudi kutoka kwenye safari. Wacha tuendelee leo, tujue kipi kiliendelea kutokea pale tulipoishia. Wacha tuendelee. Penzi halipangwi, lakini linaweza kupangwa likisha ivunja hofu. Siku hiyo ilikuwa na jua la ajabu, si jua la kiangazi, bali jua la ndani ya moyo. Baada ya kuamka kwa kuchelewa, waliingia jikoni pamoja. Farida akipika uji wa ulezi, Deonora akafua kikombe kimoja kwa dakika 5 nzima. Si kwa sababu kilikuwa kichafu, bali alitaka kukaa naye karibu. Yaani Deonora alitaka kukaa karibu na wifi yake. Akafua kikombe, anakiosha muda wote. Sio kwamba kilikuwa kichafu, hapana, alikuwa anataka kukaa karibu naye. Walikaa wakila kwa vicheko vya kimya, utani wa macho na kuchezeana vidole chini ya meza. Ukitazama kwa nje ni mtu na wifi yake wakipata kifungua kinywa. Ukiangalia kwa ndani ni wapenzi wawili walioweka ndoa yao moyoni. Baada ya kula walihamia sebleni, kila mmoja akiwa na kikombe chake. Deonora alijilaza kwenye kochi, akanyosha miguu juu ya mapaja ya Farida. Farida naye kainama, akainua gauni ya hofu yake kidogo, yani akaifunua, akagusa mapaja kwa vidole vya upole kama mtu anayepima joto la mkaa kabla ya kukaanga samaki. Wifi, haya mapaja yako yamepitia msimu gani hadi yawe hivi? Mbona kama si binadamu? Deonora akacheka aliposikia. Ya kawaida tu binti, usijifanye hujawahi kuyaona. Kama nimeyaonja, si bora niyafurahie tena kabla hayajachakaa. Farida aliongea huku akishika mguu wa Deonora na kuubusu taratibu juu ya ngozi kama lulu. Deonora alishtuka kidogo kwa mhemko. We mtoto, unataka niangushe kikombe?
Farida akinyanyua kikombe mkononi mwake akampokea kikombe, maana akaona wifi yake anataka kuzidiwa. Akapokea kikombe akakiweka pembeni, akakiweka kwenye meza. Kisha akainama akambusu Deonora tumboni, kifuani, kwenye shingo. Kama kikohozi kinaanza shingoni, mapenzi pia yanaanzia hapa hapa. Deonora hakujibu aliposikia yale maneno ya Farida. Badala yake alimvuta karibu, akaweka mikono yake kwenye mgongo wa binti mdogo aliyekuwa amejaa ladha ya upendo. Ndani ya dakika chache walikuwa wameingia kwenye msisimko wa wazi. Kitambaa kikatoka, midomo ikasahau kuongea na miili ikajieleza yenyewe kwa lugha ya kipekee isiyoandikwa vitabuni. Sebule ikageuka chumba, ukuta ukawa shahidi wa tendo lililojaa mhemko, ladha na uhuru. Walikumbatiana bila hofu, wakazama katika ulimwengu wa mapenzi ulio safi lakini wenye uzito wa mapigo ya moyo. Baada ya tendo, walikaa kwenye kochi kwa dakika chache. Walipomaliza, walinyamaza kimya, kile kimya ambacho kilikuwa na maneno mengi. Kisha Deonora akasema, sidhani kama haya ni makosa tena. Farida akajibu, hayakuwa ni makosa hata siku ile ya kwanza. Sema tu tulichelewa tu kuikubali hali. Walipotoka wenyewe, wametoka sebuleni wakaingia bafuni, yaani bafu ya wapenzi. Waliingia pamoja, maji yakawa jua la pili lililowashuka. Farida alimfulia mgongo Deonora kwa sponji, alimuosha yani kwa maana. Deonora naye akamsafisha kama mtu anayeosha zawadi ya kipekee iliyokabidhiwa na maisha. Unajua, Farida aliongea huku anampaka sabuni Deonora, mimi ni kama maji taka, lakini wewe ulinichuja. Hapana, Deonora alijibu, wewe ni kama mvua ya Novemba, hata ardhi iliyokauka hulia kwa furaha. Ndio walikuwa wanachombezana kwa maneno hayo wakiwa bafuni. Baada ya hapo, Deonora mapenzi yao yalipamba moto. Sasa ikawa si tu nyumbani, hata sokoni wakawa wanaenda pamoja kwa uso wa furaha. Sokoni, sura ya mapenzi, sura mpya ya mapenzi. Wakatoka. Wakiwa njiani walikuwa wanashikiana kwa vidole, mara nyingine walipishana ili kuondoa mashaka kwa majirani. Lakini walipoingia kwenye vibanda vya mboga ambao wanauza mboga, walitoa tabasamu la sisi ni kitu kimoja. Hii sukuma wiki yaweza tumika hadi kwenye ndoa, Farida alitania. Iko tayari kukunjika kila upande. Wakacheka. Walichagua matunda kwa pamoja, wakajadiliana bei, lakini zaidi ya yote walikuwa wanapanga, tutakuwa na ratiba ya kufanya vitu pamoja, halafu asubuhi tujikumbushe kwa nini tunapendana. Pia usiku tukumbatie hata kama tumechokana. Na hakuna atakayesema mume wa mwenzake, hakuna kutajana wanaume, hakuna. Deonora alikazia, kuanzia leo mimi ni wako na wewe ni wangu. Maisha mengine yamebaki nyuma, sisi tutaanza kuandika hadithi yetu mpya bila kivuli cha jana. Ndio walikuwa wanaongea hivyo wakiwa sehemu ambayo ya faragha isiyo na watu.
ambapo hata watu waliowaona hawakuweza kuwasikia. Mipango yao ikawa imepangika tayari, mikakati ya mapenzi lao jipya ambalo lipo kinyume na hii dunia. Mapenzi yana uchizi mdau, mapenzi yana ujinamizi, ila kwao yalizidi. Walipoingia kwenye penzi hili la aina yake, wakafanya vingi, hata vile visivyofanywa na wapenzi wa kawaida kwenye dunia hii. Leonora akiwa chumbani anapanga nguo kwenye kabati, sikio likaunasa mlio wa bawabu zilizolizwa na mtu anayefungua mlango. Anageuka, anamwona Farida anayochomoza uso wake, yaani ule uso mzuri ulioshiba uso wa upendo, kama jua la asubuhi litokeavyo sehemu yenye mlima. Baada ya macho kugongana, Farida Leonora alitabasamu, kisha na Farida naye alitabasamu pia. Baada ya kutabasamu Farida kisha akaanza kuingia kwa pozi, hatua anatembeza kama anakadiria, ni kama vile anazihesabia. Ni wewe tena? Alisikia alichoambiwa Leonora, ila yeye alichagua kutoa jibu akiwa yupo nyuma ya mgongo wa huyu mmiliki wa hisia zake. Akamkumbata na kumng'ang'ania kama manusura baharini juu ya kipande cha gogo. Mimi tena Farida, funguo kwenye kufuli lake dogo, kama umeshika akili yangu napokuwaza hui mbali, yaani muda huo huo unapokuwaza tayari unatokea. We, Farida alichombeza kishabiki, mwili akauondoa kule nyuma na kusogea mbele. Anataka amuone vizuri anayeongea naye, yaani akamgeukia, wakawa wanatazamana. Ni wazi sasa Farida, mimi na wewe tumebadilishana mioyo kwa njia ya kupendana. Farida kusikia alimtazama Leonora akiwa na ishara kuwa ameshiba maneno yake, na alikuwa amewaka kwa kupendeza. Ilionyesha kuna sehemu inabidi aondoke. Mimi ndio naenda kipenzi, ila si unajua nilihofia moyo usije ukazima bila kupata chaji ya tashtiti lako lenye ladha na maana kama chachandu juu ya chipsi yai. Kwa hiyo ndo unaenda? Leonora alirudia sentensi kwa mtindo wa kuuliza, midomo ipo wazi kama aliyechoka kwa kiu. Farida kwa kujua akamshibisha busu matata lilokwenda kuugusa mpaka moyo, wakashibishana. Kwa hiyo Farida aliongea baada ya kujitoa, akapitisha mkono ndani ya gauni lake fupi huku ameinama. Ile mikono yake kashuka ikiwa imekamata chupi yake ya njano yenye urembo aliyoivaa. Hiyo akampa Leonora huku anatabasamu, naye Leonora haraka akavua ya kwake na kumkabidhi Farida. Wakavaa huku wanatazamana kwa upendo, kila mtu akivaa ya mwenzie, kisha akakumbatiana. Hapo kidogo nimelizika, ila usichelewe kurudi basi. Siwezi kuchelewa mpenzi, maana kwako nimekuwa kama taa isiyowaka bila umeme wa luku. Zikiniisha utanikuta hapa bila we kusema. Farida aliongea kabla ya kumbusu Leonora, kisha akatoka chumbani kwenye chumba hicho cha mke wa kakake. Ukishika roho ya mwenye nyumba, rufaa yako ikapita kitandani, ataogopa hata kukukemea jikoni. Siku ya pili ilianza kama kawaida, ila Farida hakuwa wa kawaida tena. Alikuwa anaamka mapema kuliko hata mwenye nyumba. Alishafua vitambaa vyote mezani, kapangilia meza na sebleni Kwa maua ya bandia, na alishaanza kubadilisha pa kuweka viti vya wageni kama nyumba ameshika mkononi. Wifi, we wifi, gauni lako la kijani nimefua, ila usilivae. Usivae na vile viatu vya njano, utakuwa umeharibu pozi, utakuwa umeharibu kabisa muonekano. Farida alipaza sauti akiwa kwenye ngazi juu ya kabati huku akichagua vitambaa vya meza. Leonora akatoka chumbani na kanga moja tu, akamwambia Farida kwa jicho la mshangao, ule mshangao mwepesi, wewe haujasahau nyumba sio yako eh? Farida aliruka chini kama paka akamkumbatia kiunoni. Wifi, hii ni nyumba ya mapenzi yetu, na kama umepangisha moyo wako kwa mimi, basi hata hii nyumba nimeikodisha. Ni maamuzi kidogo. Wakacheka wote wawili. Farida hakukoma. Sasa alianza kufungua milango ya kabati za vyombo kama mwenye sherehe. Alianza kupanga bakuli kwa rangi, akatoa zile zilizokuwa zimechanika pembezoni na kuzitupa kwenye rundo la kuchoma taka. Alipofika jikoni, akatandika kanga sakafuni. Akapiga deki kwa staili ya kuzungusha kiuno. Akafungua gesi, akaweka chai kwa mtindo wa mtaa, chai ya rangi iliyojaa tangawizi, karafuu na kijiko cha majivuno. Kabla haijachemka akaitia simu ikaita, akampigia rafiki yake, shosti yake mmoja hivi. Hey, happy happy happy, we bado upo Bongo? Mi bado, ila nilisikia huko kwa shemeji zako au ndo kwa mumeo? Nipo nyumbani kwangu mama, nyosha vizuri, nimeshika jiko, nimeshika freezer na kitanda. What? Nitakutumia picha uone. Acha nikuache, ngoja niendelee kupika mama. Baada ya kuongea na huyo Happy ambaye ni rafiki yake, simu akaikata. Wakiwa sebuleni, kiti cha Farida asubuhi hiyo, Leonora alivaa na kutaka kwenda sokoni, lakini hakuwa na furaha ya kawaida. Alimwona Farida akiwa amejilaza sebuleni kwenye kochi la Dani, ile kochi ambayo Dani huwa hataki mtu mwingine akalie bila taulo, na ni kiti ambacho amezoea kukaa yeye. Sasa Farida si tu amekalia, bali kakunja miguu yake, kavaa kanga moja na anatumia remote kama mtu aliyezaliwa nayo. Ila wifi, basi jitahidi kupunguza hicho kiti cha Dani, unajua Dani haonekani, ni wewe tu ndo unayenikumbatia usiku. Usiku nao ndo kiti changu, asubuhi nisiwe na remote. Leonora alitikisa kichwa lakini akatabasamu. Farida ashageuza hata namna ya kupanga muda wa kuangalia TV. Aliweka ratiba mpya. Asubuhi ni muziki wa slow jam, mchana ni tamthilia za kimahaba, mambo ya huba na nini nini, jioni ni movie za Kihispania zile zenye mapenzi na majanga. Hata vyombo vilivyokuwa vinakaliwa na wageni sasa anavitumia kunywa uji wa ulezi. Na zaidi alichukua picha ya familia ambayo ni familia yao, ni Dani na ambayo ni familia wote, yeye pamoja na Dani kakake na ndugu zake wengine. Akaibadilisha picha hiyo, akachora picha ya maua kwa mkono. Hiyo ndo akaiweka badala yake, badala ya ile picha ya familia. Hii picha ya familia inatuangalia, inateta, inakuwa kama inatusengenya hivi sisi na mimi na Leonora wangu. Wacha niweke hii ya maua, maana maua hayatuhukumu. Hii ya familia hasa mjomba huyu na mimacho yake mikubwa kama vile anatupiga jicho. Hatuachi sina mapenzi yetu, shobo zake.
Mipango ya penzi rasmi. Wakiwa jioni kwenye bustani ndogo nyuma, Farida alijilaza mapajani kwa Deonora. Huba bado linaendelea hivyo, lakini kama mdau unaelewa tayari Farida tayari lile penzi limeanza kumchanganya, limeanza kumwendesha. Kama unavyofahamu asili yake jinsi alivyokuja nayo, ni mtu kutopenda jambo lake lisitimie, na ni mtu wa kupenda kama utawala fulani. Sasa na kwenye hili penzi jipya sasa hiyo dalili inaanza kujionyesha. Anapanga hela ratiba za kunani, anapanga mpangilio wa vyumba, kila kitu. Sasa je, nini kinaelekea? Wacha tuendelee. Japo bado kwenye utamu, ubalao lipo alijavunjika, lakini bado ile dalili ya Deonora ya Farida kutaka mambo ya utawala bado imeanza kujitokeza katika namna ya penzi hili la jinsia moja. Wakiwa jikoni ikiwa jioni kwenye bustani ndogo nyuma ya nyumba, Farida alikuwa amejilaza mapajani kwa Deonora. Nataka tutengeneze mpango, tuandike ratiba ya mapenzi yetu, maana leo ni wiki ni moja na nusu, si unakumbuka Deonora? Lakini penzi hili halijachuja hata tone. Kwa hiyo unataka tuandike hadi mkataba? Deonora aliteta kwa sauti ya mzaha. Kama ni lazima. Kipengele cha kwanza, usiku wote ni wa Farida, yani wewe na mimi. Alafu kipengele cha pili, mgeni yoyote haji bila ruhusa ya sisi wapenzi, ruhusa ya mapenzi yetu sisi, tusipotaka haji. Alafu kipengele cha tatu kwenye hizo sheria, Dani akirudi hutamruhusu kulala kwenye kitanda chetu. Deonora alitazama uso wa Farida. Aliona mchanganyiko wa mzaha na ukweli. Ni kama anachongea kama anamaanisha, akashindwa kuelewa. Na mwonekano ule wa Deonora ni kama anamzaha, kwa mbali ni kama tamaa ya mapenzi, alafu kuna kama kaujinga fulani kama mapenzi, alafu na utakatifu wa hisia, ule utiifu wa hisia zake. Deonora ikabidi anyamaze, mikono yake ikiwa bado imeshikilia Farida kwa nguvu zaidi. Haelewi itakuwaje, lakini na yeye kama amezama vile hajielewi. Je, ni nini kitaendelea? Mdau kwa dadake mume. Farida ameonekana kudata, kadata na wifi yake. Yule Farida aliyekuja na vimbwanga sasa saizi ndo amedata. Ehe, inakuwaje? Kipi kitafuata? Basi siku ya Jumatano utaelewa nini kiliendelea kutokea hapa tulipoishia. Na wangu na kuomba usisahau kusubscribe, kulike, comment, jaribu, maana sijajua kama imeruhusu, maana sijaingia, lakini unaweza ukawa unajaribu pale kama comment kama itakuja basi itakuwa ni vizuri. Pia like nadhani imeruhusiwa, maana nimeona kuna watu kadhaa wame like upande wa short imekubali, kwa hiyo nashukuru. Mambo mazuri, YouTube wanazidi kunifungulia baadhi ya vipengele na nashukuru Mungu kwa hilo. Naomba muda usitoke, usibanduke. Tuendelee kuwa pamoja. Endelea kuwa familia. Usisahau, kama ulisahau kusubscribe mwanzoni, basi sasa mwisho huu subscribe pale ili ujue siku ya Jumatano pale ikifika nimeposti utakuwa wa kwanza kupata message na kujua nini nani utapata kipande kilichoendelea kutokea hapa. Pia kusubscribe yako inakusaidia kuwa mwanafamilia hata baada ya hii Dadake Mume. Kuna kazi nyingine siwezi kusema zaidi, lakini kuna kazi nyingine zinaendelea kuandaliwa zitakazofuata. Itakuwa ni rahisi kupata message. Hata utangulizi, matela, nini, kila kitu tunachokuwa nakifanya na kwa kwanza kupata. Usisahau, kitu cha muhimu sana hicho. Subscribe.
Kisha endelea. Nikutakie siku njema, Jumapili njema hii inayoishia. Mungu akusaidie na kubariki. Siku ya Jumatatu, kazi njema. Tukutane tena Jumatano. Asante.